Lakini naomba uendelee kuwa jasiri. Natamani siku moja uje kuwa mfano kwangu na kwa wanawake wenzako hapa kijijini mama.
Tena wewe pumbavu wewe. Tena nikikwambia uje baa kule jana kunipigia makelele na kunidhalilisha mimi na kunitutusa mpaka nyumbani huku. Eh? Kwa huku unajua mimi nimelewa, sijui chochote. Pumbavu wewe. Na wewe popo hapo kwa sababu hujaenda shule.
Sina sare za shule baba.
Si shule za shule baba, mama unajifanya mfanya biashara na mkulima hapa. Kwa hiyo siku kununua hizo shule za shule zako hizo. Na wewe mtoto wa kike hahitaji kusoma sana. Mimi nataka wakwe hapa.
Asante. Ujambo binti?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Babako nimemkuta?
Ndiyo.
Kupe. Kupe. Unahitajika haraka sana ofisi ya mwenyekiti wa kijiji.
Sawa, tangulia nakuja.
Tena ufanye haraka.
Esther,
Abe baba.
kamwite babu yako mzaa mamako na babu yako mzaa babako. Mwambie nawaita
Sawa, niwaambie waje wapi?
kwa mwenyekiti.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu, kufanya usuluhishi kati ya Kupe na mke wake Mainda ambaye amekuja kushtaki kwamba amepigwa na mume wake. Pia anamtuhumu mume wake kwa kumwibia pesa yake. Nadhani busara sasa tumpe nafasi Mainda aongee yeye mwenyewe kile kilichomtokea.
Mwenyekiti, nani alikwambia mwanamke anaruhusiwa kuongea kwenye kikao cha wanaume? Eh? Kabla sijafika mbali, nami nataka kujua huyu mwanamke amepata wapi pesa na yeye ni mwanamke?
Ni kweli anachoongea baba, nataka niongee hicho hicho kwa sababu ni mwanamke. Kila siku mimi namletea matumizi, atapata wapi hela kama sio hawala? Ndio maana analeta dharau. Huyu ana hawala.
Maswali yote hayo tumpe nafasi Mainda, atajibu kwa ufasaha.
Mwenyekiti, mbona urudishe maneno nyuma? Hakuna haja ya kuyafanya haya hata sekunde hii moja. Ila kwa sababu amejileta mwenyewe kushtaki, ina maana amejishtaki mwenyewe kwa mwenyekiti wa mtaa. Cha msingi hapa, hahukumiwe kutokana na kosa lake, apewe adhabu itakayomfanya awe na adabu. Tumelipa ng'ombe wawili sisi kwa babake huyu. Leo analeta ujinga ujinga hapa. Huenda kosa si la kwake, kosa la wazazi wake. Anapaswa huyu baba alipe ng'ombe hawa wawili kwa kosa la kutokumfunda binti yao.
Kwa kweli mimi naomba tusifike kwenye hizo adhabu. Mimi ni mzazi wa Mainda. Najisikia aibu sana kwa sababu mwanangu ni binti mkubwa sana na anafahamu kila kitu kuhusu mila na desturi za kijijini kwetu, lakini sijui amepatwa na pepo gani. Wazee wenzangu, mimi naomba mnilie radhi katika hilo.
Hapana, no. Kwa kuwa katuleta hadi hapa, lazima adhabu aitumikie.
Na kwa kosa kama hili, mzazi unatakiwa kulipa fine ya mbuzi huyu mmoja au 50,000. Ukishindwa, umevunja ndoa ya binti yako kwa mikono yako mwenyewe.
Jamani, mimi nakubaliana na maongezi yenu ambayo mnayoyasema. Nipo tayari kulipa hiyo faini ya mbuzi mmoja ili kunusuru tu ndoa ya mtoto wangu. Nampenda sana binti yangu.
Mama Esther, Leo utakwenda kwenu na baba yako, kurudi kwa mume wako, mpaka hapa mtakapoleta mbuzi wawili kwa mzee Bwato.
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji hiki nina jambo la kushauri wazee wangu. Hizi mila ni za zamani, zilishapitwa na wakati. Kwa mimi nashauri ya mambo ya mila na desturi hizi ambazo hazifai, kwani tusiyaache?
We. We. Mimi ndiye mzee Bwato hapa. Hakuna mila potofu hapa.
Alafu kumbuka kwamba sisi tumekuchagua wewe. Yaani mtoto mdogo wewe saizi yangu mimi.
Hebu twende.
Wewe vipi ndugu yangu wewe?
Wewe Mzee Bwato.
Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama,
Twende bwana.
kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri,
Lakini baba, umewezaje kuwakubalia kuwapa mbuzi?
ndizo zinazowatesa
Hivi una akili wewe? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe kumbe ni mpumbavu eh? Sasa kama au mbuzi ananishinda ndio ningeweza kuwapa ng'ombe.
Sawa baba, lakini
Lakini nini maraya wewe? Kumbe ni mpumbavu eh? Ni mjinga eh? Mimi nilitegemea kwamba utatupatia sisi baraka wazazi wako. Hivi nimezaa nini mimi? Matokeo yako unatuletea mikosi tu. Kwanza naomba nikuulize swali moja. Wewe pesa umeitoa wapi?
ni pesa ya kikundi, tena ya mkopo baba.
Nyumbani.
Pambana, tokomeza unyanyasaji, maana ni mila za kizamani.
Haya ndio malezi uliyompa mtoto wako Mama Mainda.
Baba Mainda, amefanya nini mtoto? Mainda, umefanya nini?
Yaani mwanao anajifanya kama hajui kabisa taratibu na mila za desturi za hapa kijijini kwetu. Amenyanyua miguu yake moja kwa moja mpaka kilabuni kwa mumewe kwenda kumdhalilisha mbele za watu kibao kwamba eti amemwibia pesa yake.
Mainda, umewezaje kuyafanya haya?
Kwani ameishia hapo?
Amefanya nini?
Amempeleka mumewe kwa mwenyekiti wa mtaa.
Mainda, anayosema babako ni ya kweli?
Unaona? Unaona mambo yanake? Unaona sasa? Ina maana mimi naweza nikamsingizia mtoto wangu mwenyewe niliyomzaa, niongee maneno ya uongo ili iweje?
Sina maana hiyo mzee Ngowe. Nashindwa kuamini haya ambayo unanieleza.
Tumeshatozwa faini ya mbuzi mmoja hau 50,000. Na inatakiwa leo hii haraka sana iwezekanavyo kabla jua halijazama. Si utaitoa wapi?
Mama.
Zuberi, umenishtua ujue.
Kwa nini uko hapa?
Naona dunia inazidi kunielemea na hata sasa sijui nifanye nini.
Kuna shida nyingine kubwa zaidi unaniambia siku ile?
Shida zangu hazijawahi kuwa ndogo na hata sasa sitaki kurudi nyumbani.
Utaenda wapi sasa?
Hata sijui.
Usipojua we unataka kwenda, kuna mtu mwingine anaweza kujua.
Yaani hata sielewi kwa nini nilizaliwa na baba yule.
Usimkufuru Mungu Esther. Wewe endelea kuwa na imani tu, kwa sababu hili linapita tu.
Kwani kwenu hakuna watoto wa kike?
Mbona uliza hivyo?
Ningekuja kuishi na wadogo zako ili angalau na mimi nipate amani ya moyo.
Najaribu kuvaa viatu vyako lakini havinitoshi. Na kwa bahati mbaya sana, kwa upande wa familia yangu, mimi ndo mtoto wa mwisho kuzaliwa. Waliobaki ambao ni dada zangu wakubwa wameshaolewa na wana familia zao tayari.
Viongozi wenzangu, naombeni mnipe taarifa ya maendeleo wana kikundi waliokopa pesa kwenye kikundi chetu.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi kama katibu nimefuatilia kwa kina maendeleo ya wanakikundi wetu. Kiukweli wanaendelea vizuri sana na hali sio mbaya, na nimejaribu kwenda mbali zaidi, nikafika mpaka kwa baadhi yao, nikafika mpaka kwenye maeneo yao ya biashara. Kiukweli inatia moyo sana.
Nirudi kwa mweka hazina. Yeye ndio anajua nani anarejesha vizuri na nani harejeshi vizuri.
Nikipitia kwenye orodha yangu hapa, wadaiwa wanafika 15, lakini kwa wiki hii wamerejesha wadaiwa 13, ambapo wawili hawajarejesha, lakini mmoja na taarifa naye alipata msiba huko mjini, kwa hiyo ameenda kuzika. Akirudi akasema atarejesha rejesho lake.
Huyo mwingine ni nani na ana tatizo gani?
Mainda hajarejesha rejesho lake na pia hakuna taarifa yoyote.
Na huyu si ndo lilikuwa rejesho lake la kwanza? Amepatwa na nini kwani?
Hata mimi sina majibu ya kujibu. Labda tumfuatilie tujue nini tatizo.
Mkweo pamoja alishindwa kumlea mtoto wake katika maadili mazuri, bado amefuata mila na desturi. Ameleta mbuzi kabla hata siku haijaisha.
We, yuko wapi baba?
Amefungwa huko nyuma anakula majani.
Yaani kama wasingefanya hivyo basi kungekuwa hakuna ndoa. Na wanabidi wao wangelipa ng'ombe hizi mbili kama mahali yetu baba.
Sasa nenda kamchukue mkeo.
Lakini baba,
Unataka kuniambia nini? Nenda kamchukue mkeo. Ikifika kesho utakuwa umevunja mila. Itakulazimu kulipa mbuzi hawa wawili kwa sababu inaonekana tatizo liko kwako.
sina imani kabisa na mama Esther.
Kwa nini?
Hanitoshi kuwa mke wangu tena kwa jinsi alivyonifanyia hivi baba.
Hata wewe unataka kuvunja mila yetu kwa makusudi?
Sina maana hiyo.
Una maana gani? Funguka basi.
Nataka kumwacha
Umepata mke mwingine wa kumwoa? Unahisi atakuwa zaidi ya Mainda?
Lucy.
Lucy ndio nani?
Kuna binti moja kule wanakouza pombe kwa Makomba. Nampenda sana. Anavyoonekana anaweza kafaa kuwa mke wangu baba.
Kimila, unajua adhabu yako? Ukiamua kuachana Mainda kwa makusudi,
Nikumbushe baba.
unatakiwa ulipe ng'ombe hawa wawili na uruhusiwi kuoa mpaka mkeo atakapoolewa. Imekuingia mwanangu eh?